Yanga yambakisha Jobu, apewa mkataba mnono. Imefahamika kuwa Yanga imefanikisha mpango wa kumbakisha beki wake tegemeo hivi sasa katika kikosi cha timu hiyo chini ya kocha Nabi ambaye ni Dickson Job. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu taarifa zienee za beki huyo kuwepo katika mazungumzo na klabu ya Al Ittihad ya nchini Misri. Ittihad hivi sasa inanolewa na aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Zoran Maki aliyesitisha mkataba wake wa miaka miwili mwanzoni mwa msimu huu kabla ya kutimkia Septemba 2022. Kutoka ndani ya kamati ya mashindano na usajili wa Yanga, pande mbili za uongozi wa timu hiyo na management ya beki huyo zimefikia mwafaka mzuri na kumpa mkataba wa mwaka mmoja. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa makubaliano hayo yamefikia pazuri baada ya kuboreshwa baadhi ya mahitaji yake yaliyokuwepo katika mkataba wake huo mpya aliopewa. Aliongeza kuwa maboresho hayo yamefanyika katika sehemu ya mshahara wake ukiwa mkubwa zaidi ya ule awali aliyokuwa anaupata. Na nukuu maneno yake, Yanga na management ya Dickson Job ambaye inamsimamia kwa pamoja zimefikia mwafaka mzuri na kukabiliana kuingia makubaliano ya kusaini mkataba mwaka mmoja. Makubaliano hayo ni mazuri yenye maslahi makubwa kwa mchezaji baada ya kuomba kuboreshwa baadhi ya mahitaji yake katika mkataba huo mpya. Kati ya maboresho hayo ni mshahara atakaopata katika kila mwezi kwa kipindi ambacho atakuwepo Yanga, na hiyo ni baada ya kupata taarifa za kuhitajika na baadhi ya klabu za nje ya nchi, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumza hilo la usajili na kusema kuwa, na nukuu maneno yake, hatutakubali kumwachia mchezaji yeyote mkubwa kuondoka katika timu yetu. Kama alivyokuwa malengo yetu hivi sasa ni kuhakikisha tunatengeneza timu bora na imara katika ukanda wa Afrika, hivyo kila mchezaji muhimu na tegemeo hataondoka Yanga, alisema Hersi.